Huu ni mlango wa yale yaliyokuja kuhusu sifa njema, kuhusu sifa njema za Al-Ansar. Al-Ansar ni wale wakazi wa Madina ambao wanakusanywa na makabila makuu mawili, kabila la Ausi na Al-Khazraj, ambao walikula kiapo na wakachukua ahadi ya kwamba watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa nafsi zao na mali zao na kila kitu chao. Na ahadi hii au mkataba huu waliufunga inda al-Aqaba kule Mina, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama kutoka Makka kwenda Madina. Watu wa Madina waliingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba njoo kwetu tutakunusuru sisi. Na siku ya mkataba, alipofunga mkataba na watu hawa kwenye ile miadi ya kwamba watakwenda kukutana, alikwenda na ammi yake Abbas bin Abdul Muttalib. Wakati huo Abbas alikuwa hajasilimu, lakini akamwambia siwezi kukuacha peke yako, twende sote, sije kukudhuru hao. Huyo alihudhuria katika mkataba ule, lakini alikuwa bado hajasilimu. Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, ambaye ni baba yake Abdullah bin Abbas na Al-Fadl bin Abbas radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo katika mambo walioingia nao mkataba kwamba wao watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali zao na nafsi zao, kwa nafsi zao na mali zao, na walifanya hivyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia sana ndani ya Qur'an Al-Ansar. Sasa ni watu wenye sifa nyingi sana njema, na hakika wamenusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ina ushahidi wa hilo. Kutokana na urefu wa hadithi na muda uliobaki, hatutaweza kutawassaa katika maelezo haya, lakini hadithi hii inazungumzia kwenye tukio kubwa la mgawanyo wa ghanima zilizopatikana katika vita vya Hawazin. Sasa anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathana Abu al-Yamani. Abu al-Yamani jina lake ni Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani al-Himsi. Al-Hakam bin Nafi' al-Bahrani al-Himsi. Qala akhbarana Shu'aib ibn Abi Hamza, pia naye al-Himsi. Himsi yuko wapi? Hims iko Sham, Syria, ita Homs. Qala hadathana az-Zuhri, ametangulia hapo nyuma Ibn Shihab, ndio Ibn Shihab pale, Muhammad bin Muslim. Qala akhbarani Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amesema Ibn Shihab az-Zuhri amenipa habari, amenisimulia mimi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas amesimulia nini? Anna nasan min al-ansari qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu miongoni mwa Ansari walimwambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, kwamba watu miongoni mwa Ansari walimwambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, hina afaa Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam min amwali Hawazin ma afaa, wakati Allah alipomletea mtume wake mali za Hawazin kiasi alichomletea. Ma afa, ibham, kuna ibhamu hapo aliposema ma afaa Allahu ala rasulihi min amwali Hawazin ma afaa, unasema hii ibham, fi hadha al-ibham tafkhim wa takthir lima afaa Allah. Katika ibhamu hii kule kufichwa huku kuna kukwezwa na kukithirishwa kile kiasi ambacho alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ngawira za Hawazin, kwa sababu walipata ngawira nyingi sana. Katika riwayati zilizokuja baadhi yake zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mateka 6,000 watu waliotekwa katika vita vile walikuwa ni 6,000 watu kwanza. Hayo ni mateka, Na ngamia walikuwa ni 24,000. Ngamia 24,000, 24,000 min al-ibil, ngamia 24,000. Na kadhalika walipata 4,000 uqiya za fedha, waqiya 4,000 za fedha, na wakapata mbuzi zaidi ya 40,000. Mbuzi sio mbuzi wanne au 40 au 100, mbuzi zaidi ya 40,000 walipatikana katika vita vile. Kadhalika kuna riwaya inasema kwamba walipata kana kathratu shiyah, riwaya inasema walikuwa ule wingi wa wale mbuzi na kondoo ala hadi yafutuhu alhasru, kwa kiwango ambacho ilikuwa kuna futu kule kudhibiti, yani huwezi kuhesabu kama ni wangu au ni jangwa limejaa mbuzi watupu, huwezi kukaa ukaanza kuhesabu mmoja mmoja, wengi. Kwa hiyo watu walipata ghanima nyingi sana katika vita vile vya Hawazin. Vita vya Hawazin katika sehemu ya Taif, Mtume صلى الله عليه وسلم alikwenda na kikosi chake mpaka Taif kwa ajili ya kuwamalizia waliobakia hai katika kabila la Thaqif na wale walioungana nao katika kabila la Hawazin. Jeshi lile akamtanguliza mbele pale Khalid ibn al-Walid. Kwa hiyo watu wakaenda wakateka mali nyingi sana. Watu wa Taif ndio wale walimpiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ni kiasi kikubwa, si kiasi kidogo. Fatafika yu'ti rijalan min Quraish, kaingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa watu katika Makuraish almi'ata min al-ibil, ngamia 100. Amwita njoo hapa, wewe nani? Chukua ngamia 100 katika watu Makuraish. Ili utaka kujua ili jambo lilivyokuwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameiteka Makka muda mfupi tu, si muda mrefu. Ukisoma vitabu vya sira utaona linatangulizwa tukio hili la kutekwa Makka. Makka ikakombolewa, ambayo ni al-Fathu al-A'zam katika ule mwaka wa 8 wa Hijiria. Sasa katika kipindi kile watu wengi wakaingia katika Uislamu, kina Abu Sufyani, kina nani, watu wengi wakasilimu. Lakini watu walikuwa tayari washakwenda katika vita kule Taif. Sasa walipomaliza kufanya fathu Makka wakarudi tena kule kwa ajili ya kuwamalizia wale watu wa Taif na Hawazin ambao walikuwa waliungana katika vile, walikuwa wametahasani katika ngome zao. Sasa katika jambo hili wakashirikishwa watu wengi ambao walisilimu juzi kwenye fathu Makka. Hawakupigana wao, lakini walishirikishwa katika safari ile. Kwa ile ghanima iliyopatikana, Mtume صلى الله عليه وسلم akawa anawaangalia nani? Abu Sufyan, njoo chukua ngamia 100 hao. Fulani njoo chukua 100 hao. Awapa tu, awapa, atoa tu. Mpaka mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nipe mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ngamia 100, akamwambia niongeze ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuongeza tena, akamwambia ya Rasulullah, niongeze tena 100, akapewa tena 100. Hakim bin Hizam alipewa kama Abu Sufyan ngamia 100. Fastazadahu, akataka ziada, ya Rasulullah nipe ziada, faatahu, akataka ziada akapewa, akataka ziada tena akapewa mfano wake. Kisha Mtume akamwambia njoo Hakim, ya Hakim, inna hadha almala hadratun hulwatun, hii mali hii unavyoiona hii ni yenye kupendeza alafu itamu. Hii mali ni tamu sana. Faman akhadhahu bisakhawati nafsin, basi yoyote atakayechukua hii mali kwa ukarimu wa nafsi, yani si mtu mwenye kupaparika moyo wake, kapewa ameshukuru. Atakayechukua kwa ukarimu wa nafsi, burika lahu fihi, Atabarikiwa yeye ndani ya mali hiyo. Waman akhadhahu, na mwenye kuichukua mali hiyo biishrafi nafsi, kwa kupupia kwa nafsi, lete nyama, lete hapa, ongeza nyingine, labda tuwagawiwa nyama hivi au wagawiwa mchele au wagawiwa pesa, ikawa wewe wapaparika kweli kweli, ukaichukua mali ile kwa ishrafu ya nafsi, lam yubarak lahu fihi, hatabarikiwa mtu huyo katika kitu hicho, hatambariki Allah tabaraka wa taala. Wa kana kalladhi yaakulu wala yashba'u, na anakuwa ni kama mfano wa mtu anayekula na wala hashibi. Waliyadu alulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa juu unaotoa ni mbora zaidi kuliko mkono wa chini unaopokea. Yule bwana fa akhadha hakimu almi'ata alula, akachukua hakimu ile 100 ya kwanza aliyopewa. Sasa basi mimi nachukua hawa 100 ulionipa. Wataraka ma adaa, akawaacha wasiokuwa. Sasa basi kama maneno ndio hayo, hao wengine mimi nawarudisha. Thumma qala walladhi ba'athaka bilhaq, kisha hakimu akasema na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, la arzau ahadan ba'daka, mimi sitamuomba yoyote baada yako shay'an, kitu chochote, hata ufarika dunia, mpaka nife. Sitaomba mimi mpaka kufa kwangu. Na akatekeleza hilo, ikawa makhalifa waliokuja baada yake wanampelekea mali, hakimu, hii ni mali yako. La, mimi sitaki mali. Shamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna hadha almal khadhiratun hulwatun, mimi sitaki tena mambo ya kuombaomba. Alhasil kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa, awapa tu jamaa wale Makuraishi, awapa tu, njoo nipe, niongeze ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuongeza mtu, ongeza, aongezwa tena. Mwingine alikuja akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kishali chake kwa nyuma mpaka akatoa athari katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad a'tini min mali llahi ma ataka, nipe katika mali ya Allah aliyokupa. Mpaka Mtume akafanya alama kwa vile alivyovuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akamtazama akacheka tu sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alitoa, wakasema Mtume wakasema Muhammad atoa kiasi ambacho haogopi ufakiri, atoa tu. Sasa jambo hili alafu hakuwapa Ansari kitu chochote. Faqalu, wakasema watu wa wale Ansar, yaghfiru Allahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah msamehe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Yu'ti quraishan wa yad'una, anawapa makuraishi na anatuacha sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa makuraishi na anatuacha sisi. Allah msamehe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, anawapa makuraishi anatuacha sisi. Wasuyufuna taqturu min dimaina, na panga zetu sisi zinatona damu zao, zinadona, zina vitone tone vya damu vinachuruzika katika panga zetu kwa vile namna tulivyowachinja Makuraishi. Kwa maana sisi tulipigana nao juzi tu, hawa walikuwa watetea ukafiri, sio watetea Uislamu. Leo awapa namna hii, na kuwaje sasa? Falyuadhdhin almuadhdhin. Ili katika kuweka wazi sura hii zaidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kwa kiasi kikubwa sana, lakini kuwapa Makuraish kama tulivyoona, amempa Abu Sufyan mi'ata min al-ibil na akampa sehemu katika dhahabu, katika fidda. Alipokuja Hakimu bin Hizam akampa ngamia 100 na mfano vile alivyompa Abu Sufyan. Alipotaka ziada Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuongezea, alipotaka ziada tena akamuongezea. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa, na akawapa vile vile kina Uyaina ibn Hisn, akampa Uyaina ibn Hisn ngamia 100, akampa Al-Aqra' bin Habis ngamia 100, akampa Al-Abbas bin Mirdas ngamia 100, akampa Safwan bin Umayya. Alimpa wangwa mzima uliojaa, yani bonde zima lililojaa mbuzi. Alikuwa akiwatazama kila akikaa hivi atazama wale mbuzi namna walivyojaa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umewapenda wale? Akasema naam ya Rasulullah. Akamwambia chukua wako wako. Bonde limejaa mbuzi, kama ni wangu umejaa pale, kama mbuzi wanakula majani kule na kondoo. Sasa kila akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akigawa, yeye atazama wale mbuzi kule.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, hal yu'jibuka hadha? Qala na'am. Qala huwa lak, wako hao, chukua. Akasema Safwan, ma tabat bimithli hadha nafsu ahad. Kwa hiyo ikawa watu wanafurahia mpaka ikawa ni sababu ya kutengeneza Uislamu wake vizuri, kwa namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotoa. Na lengo lake ilikuwa yeye ni kuwazoesha wale waliosilimu karibuni, kuwatia nguvu katika nyoyo zao ili Uislamu ukite katika nyoyo zile. Kisha baada ya pale alipotoa kuwapa hao, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Zaid ibn Thabit, hebu wahesabu waliobakia, wanyama waliobakia ili tuwagawe. Lakini wakawa mabedui, baadhi ya mabedui wamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupe ya Rasul, iksim alaina ya Rasulullah. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anarudi nyuma mpaka akafika mahali kile kishali chake kimenasa katika mti. Akaja akasema, ruddu alayya ridai, rudisheni ridai yangu. Akaja mwingine akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba mimi siwezi kuwafanyia ubakhili katika mali. Wallahi ayuha nnas, wallahi mali min ghanimatikum wala hadhihi alwabra illa alkhums. Asema, enyi watu, na apa kwa Allah, sina mimi katika hizi ngawira zenu wala katika hizi ngoya, isipokuwa ni anakusudia kwenye ngamia, isipokuwa khumsu tu. Wal khums mardudun alaykum, na khums hii khumsu yangu itarudishwa kwenu. Yani khumsu ni ile 1 ya 5, mali uigawe mafungu matano, ili khumsu inakuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii khumsu yangu niliyokuwa nayo pia itarudi kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faaddu alkhiyata wal mikhyata, basi nyinyi tekelezeni ahadi ya kurudisha uzi na sindano. Yani hata kama mtu akachukua uzi au sindano bila ya kupewa arudishe. Fa inna alghulula yakunu ala ahlihi aran wa shannaran yawm alqiyama, kwa sababu khiana itakuwa juu ya watu wake aibu na fedheha, wa nara, na ni moto yaum alqiyama. Basi ikawa kuna wale watu ambao tayari walishachukua vitu khilsatan, kuna watu tayari hii inachukua mimi atia mfukoni au aficha mahali, ikawa wanarudisha sasa vile vitu ambavyo walivichukua pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza watu wasifanye khiana, alghulul ni jambo la hatari siku ya kiyama. Akaja mtu mmoja pale katika tukio hili hili, akaja mtu mmoja pale akawa amekasirika sana, akasema hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, mgawanyo huu haukukusudiwa wajihi wa Allah. Hapa hakuna ikhlasi hapa wala hakuna uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaghadhibika kweli kweli mpaka macho yake yakawa mekundu, akamwambia waihak, ninakuhurumia wewe, ninakuhurumia wewe. Man yadilu, basi ni nani atakayefanya uadilifu? Idha lam a'dil, ikiwa mimi sikufanya uadilifu. Ni yule Dhul Khuwaisira al-Yamani. Alhasil, katika matukio haya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa aliyofanya kwa siasa ile ya iliyo bora ya dini na hikma kubwa ya kutaka kuzitia nguvu nyoyo za watu waliosilimu karibuni, jambo lile hawakulifahamu Ansari. Baadhi yao ndio wakasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah msamehe Mtume, yaghfirullahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yu'ti quraishan wa yad'una, anawapa makuraishi na anatuacha sisi, wasuyufuna, na hali ya kuwa panga zetu sisi, taqturu min dimaihim, zinatona damu zao. Qala Anas radhiyallahu anhu, fahudditha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimaqalatihim, akasema Anas radhiyallahu anhu, akaelezewa akasimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maneno yao. Fa arsala ila al-ansari, akampeleka mjumbe kwa Ansari au akapeleka ujumbe kwa Ansari. Fajama'ahum fi qubbatin min adamin, akawakusanya wao kwenye hema la ngozi, min adam. Walam yad'u ma'ahum ahadan ghayrahum, na hakuita pamoja nao mwingine yoyote wasiokuwa wao. Akawaita Ansari tu, jamani Ansari njooni, nina mazungumzo na nyinyi. Falamma jtama'u, walipokusanyika, jaahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Aliwajia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, ma kana hadithun balaghani ankum, ni maneno gani yaliyonifikia mimi kutoka kwenu. Katika riwaya nyingine imekuja ya ma'shara al-ansar ma maqalatun balaghatni ankum, ni maneno gani yamenifikia mimi kutoka kwenu, mmesema nini nyinyi? Qala lahu fuqahauhum, wakasema kumwambia Mtume, wakamwambia wale wenye fiqhi katika wao, wenye elimu wale, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma dhau araina ya rasulallahi falam yaqulu shay'a, ama wenye akili katika sisi hawakusema kitu. Dhau araina ay uqalauna, wale wenye akili katika sisi, wenye ilmu na maarifa hawakusema kitu chochote. Wa amma unasun minna hadithatun asnanuhum, ama watu miongoni mwetu sisi ambao ni wageni, yani ni wachanga kwenye umri wao, faqalu, wao wamesema, yaghfiru Allahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Allah amsamehe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, yu'ti quraishan wa yatruku al-ansara, anawapa makuraishi na anawaacha ansari. Wasuyufuna taqturu min dimaihim, na hali ya kuwa panga zetu zinatona damu zao. Sisi tumewapiga vita karibuni, tumewaua hawa wazee wao na jamaa zao, karibuni walikuwa watetea ukafiri, sasa leo wapewa namna hii bwana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, inni u'ti rijalan hadithun ahduhum bikufrin, mimi ninawapa watu ambao ni wageni kwa zama zao kwa ukafiri, yani watu wamesilimu juzi tu. Ama tardhauna an yadhhaba an-nasu bil amwali, hivi hamridhii nyinyi kuondoka watu na mali. Watarjiuna ila rihalikum birasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na nyinyi mkarudi kwenye majumba yenu pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Katika baadhi ya riwaya, ala tardhauna an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'ir watarji'u, sio watarji'una, itakuwa imeutufisha an yadhhaba, lakini tukisema watarji'una itakuwa tumeutufisha katika ama tardhauna, ama tardhauna watarji'una. Kwa ama tardhauna an yadhhaba an-nasu, hivi hamridhii kuondoka watu bil amwali, na mali. Hawa watu wa Maka watachukua mali watakwenda zao Maka, nyinyi mtaongozana na Mtume swalla salam, mtakwenda naye kwenye mji wenu wa Madina. Sasa nyinyi hamridhiki na hilo. Fawallahi ma tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi, ninaapa kwa Allah, kile ambacho nyinyi mnarudi nacho ni bora zaidi kuliko kile ambacho wao wanarudi nacho. Qalu bala ya Rasulullah qad radina, wakasema kwa nini ya Rasulullah, sisi tumeridhika. Faqala lahum, akawaambia wao Mtume sallallahu alaihi wasallama, innakum satarawna ba'di atharatan shadidatan, hakika nyinyi mtaona baada yangu kujipendelea kwingi, kwamba watu watakuwa na tabia kujipendelea katika mali na katika mambo mbalimbali. Fasbiru, fanyeni subra, hatta talqau Allah wa rasulahu ala alhaud, mpaka mkutane na Allah na mtume wake katika haudh. Qala Anas radhiyallahu anhu falam nasbir, akasema Anas radhiyallahu ta'ala anhu, hatukusubiri sisi, kwa maana kwamba watu hawakufanya subra, wengine wakawa wapigana kwa ajili ya mali, subra imekuwa ndogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yakitokea mambo haya, fulani kapewa, wengine hawakupewa, nyinyi fanyeni subra, mtakutana na haki yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyeni subra mpaka mtakapokutana na mimi kwenye haudh. Riwaya nyingine zimekuja, fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, laula alhijratu lakuntu mraa min alansar, lau sio hijra mimi ningekuwa ni mtu katika ansar. Walau salaka an-nasu shi'ban, Wasalaka al-ansaru shi'ban lasalaktu shi'ba al-ansar, lau watu wangefuata njia fulani na ansari wakafuata njia nyingine, basi mimi ningeifuata njia ya ansari. Allahumma arhamni al-ansara wa abnaa al-ansar, basi Allah warehemu ansar na watoto wa ansar. Fabaka alqaumu hatta ikhdallat lihahum, wakalia watu pale mpaka zikatota kwa machozi ndevu zao. Waqalu radina birasulillahi sallallahu alaihi wasallam qasaman wa hadda, thumma insarafa alayhi salatu wassalam wa tafarraqu. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ndio habari ya Ansar. Kwa hiyo hii ni katika manaqibul Ansar. Kuja fawallahi ma tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibun. Qalu bala ya Rasulullah qad radina. Inshallah katika darasa litakokuja tutamalizia babu fadli al-Madina, alafu tutaingia kwenye kitabu kingine, kitabu al-i'tisam bil kitabi was sunna wadhammi al-bid'ati wa ahliha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.